Na dini yangu. Kwa hiyo haimaanishi basi tufosi sana. Yeye ameniambia kuwa na mtu wake tayari. Sasa nashindwa mambo, ameniita kiutaratibu. Nimekuelewa mama, lakini sasa mwanao mambo kanikataa. Kwa hiyo hapo sasa hivi hata kwanza sijui nifanyeje mamangu.
Sawa, hilo niachie mimi. Nimekusikia.
Sawa mama. Sawa basi mamkwe, mimi naenda, lakini subiri nikuachie hata hela kidogo hapo, naweza kwenda kununua
Asante mwanangu.
Haya mama.
Nakuombea safari njema.
Asante.
Nashukuru sana.
Haya mama.
Ah, sasa wanaume ndo hawa. Adija mwanangu kamkataa. Ngoja nitapambana naye kivyovyote, maana mimi ndo mzazi wake.
Usaliti toka zama hizo, hawana damu yani enzi hizo. Usaliti wa mapenzi.
Samahani Hadija, juzi nimekuona umekaa na kijana mmoja pale, afu yule jamaa mimi namuelewa sana mambo yake. Hivi unamhitaji yule jamaa?
Ni mtu wangu.
Ina maana ni mpenzi wako?
Ndiyo.
Ah, yule mambo yake sio mazuri kabisa. Kwanza yule jamaa ana mke, afu isitoshe yule mshikaji, yani mke wake anampiga sana, anampiga hivi hivi.
Kweli?
Hadija, we mambo yake utamvumilia kweli yule?
Kwani nisimvumilie?
Ah, yule mambo yake sio mazuri. Sasa sikia Hadija, mi kuna kitu nilitaka nikwambie. Hiyo ni umenikaa sana kwenye moyo wangu toka siku ile nilivyokuona, yaani nilitamani nikuite pale pale mbele ya yule mshikaji, lakini nikaona itakuwa sio busara. Hadija, mimi nakupenda, nataka uwe mke wangu wa halali kabisa. Naomba niruhusu niingie kwenye moyo wako japo nusu tu.
Sawa, lakini na mtu wangu na bado nampenda, tena tunapendana. Hata kama anapiga, ila acha kwanza mwenyewe nimchunguze.
Ah, ah. Hadija, unaweza kupenda mbogo kweli? Yule hana sifa za kupenda, yaani kupenda mtoto mzuri kama yeye hana sifa hizo. Hadija, nipe hata japo nusu tu ya moyo wako Hadija, haki ya Mungu nakwambia Hadija, nakupenda, naomba unipe nafasi japo nusu tu, nitakuonyesha upendo, sio ule mshikaji. Kwanza yule mshikaji ana mke wake, atakupa nini jamani? Hadija, atakupa nini yule? Nipe japo nusu tu, nipe nusu tu ya moyo wako. Sawa, najua kuacha itakuwa ngumu, lakini nakuomba umwache kidogo dogo tu, kidogo dogo, yani kama yupo kama hayupo kama yupo kama, lakini mimi ndio itakuwa niko moyoni zaidi. Hadija, nakupenda kweli, nitasikia raha utakaponikubalia. Hadija, nakupenda.
Sawa, nimekuelewa.
Nimeshukuru sana Hadija. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kitakuwa kidogo ni kuelekezana. Yule jamaa akija, kwanza naomba akifika usimuonyeshe hisia kabisa za mapenzi. Na tena ukitaka vizuri ili uachane naye vizuri, mpatie stori yake, mwambie yote nilokuambia hapa kwamba yule jamaa anapiga na hana sifa za kupenda. Mkatae pale pale, yani akitoka pale ajue kabisa amekataliwa. Sawa Hadija.
Sawa.
Usaliti toka zama hizo, hawana damu yani enzi hizo. Usaliti wa
Sasa mimi nakuacha naelekea kwenye mizunguko yangu kazini. Naona usiku wa leo umeenjoy leo.
Sawa, nenda.
Niende?
Ndio.
Ah, sawa. Inuka basi hata kama nikuage basi. Nikuage basi.
Usaliti toka zama hizo, hawana damu yani enzi hizo. Usaliti wa mapenzi kwa Samson alianza Delila. Nikajifunza kwa vitabu na maigizo, wenda nitajua tatizo linaumiza na kuweka vifo ni nini nini. Unayempenda kupenda, anayempenda mpende, ni hayo ndo mapenzi bwana, utafatwa na wengi
Na vipi lakini?
Poa.
Uko poa kabisa lakini.
Niko poa.
Mbona leo huna furaha?
Amna, kawaida tu.
Usisikie kwanza ajabu kukuita hapa, lakini hapa nimeona kama mazingira mazuri.
Vipi lakini nataka leo tutoke out.
Utia kwenda wapi?
Nataka tuende sehemu za starehe yani.
Umeagana na nani? Au sio umeagana na nani?
Wewe mpenzi wangu jamani.
Mimi mpenzi wako tena?
Hello?
Yes, hello.
Vipi? Poa. Poa. Nilikuwa nakwambia hivi. Njoo nyumbani, mume wangu hayupo. Ndiyo. Sawa.
Ile wiki iliyopita tulipoongea tulikuwa pale unaongea kimasiala ama vipi? Mbona sikuelewi lakini.
Utanielewa tu mambo pole pole.
Sasa kule vurugu huku vurugu, nitaelewa vipi sasa?
Ndio hivyo, ndio changamoto kwanza ndio inaanza. Hiyo ni tela.
Kwani kosa nini kile nilichokufanyia lakini?
Haujui kosa?
Sijui kosa maana tulikaa vizuri na tukagana vizuri mpaka kuambia hadithi ya mke wangu ilivyo, mpaka ukaniambia yule sijui ni mtu wa kijijini, sasa hivi umebadilika. Umebadilishwa na nini?
Sio nikwambie. Nasikia kwanza unapiga mkeo, yani sio kama nini.
Kwa hiyo nimekuwa Bruce Lee ama?
Eh.
Mimi?
Eh.
Tatizo lako yule ambaye nilimweka ndani, tatizo anashika maneno ya watu na wewe pia unashika maneno ya nje.
Usaliti toka zama hizo, hawana damu yani enzi hizo.
Asha. Simu yako imenishtua sana.
Na nini tena?
Jamani. Vipi ulikuwa unanitia nini Asha?
Mimi nimekuita ile jambo uliloniambia. Ni kweli kabisa. Kwa hiyo nishakubali swali lako.
Oh, asante Asha. Jamani. Umeona tabia mmeo?
Nishaona.
Mmeo sio mtu yule, mmeo sio mtu. Sasa asante kwa jibu lako Asha. Kwa hiyo tunafanyia hesabu wewe ni mke wa mtu sasa hivi.
Twende ndani.
Tuzame ndichi.
Ndio.
Usaliti toka zama hizo, hawana damu yani enzi hizo. Usaliti wa mapenzi.
Kwa hiyo kama nimekosea, mimi naomba unisamehe. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Usiniweke roho juu kama nakula tani.
Huwezi kuishi bila mimi, tulizaliwa wote. Kama tumekutana kila mmoja na ni mtu mzima na nusu.
Aisee, mapenzi kama gazeti. Yaani mimi nilikuwa sijatarajia kwa itakuwa kama hivi. Lakini sasa hivi, yani umenifanya nikumbuke mbali.
Utakumbuka zaidi, sikutaki, sikutaki wala sikuhitaji tena.
Mimi fanya chochote unachokitaka mimi nifanye, lakini naomba msamaha, naomba unisamehe.
Sio nikwambie, hamna msamaha hapa. Sikutaki. Haya, msamaha nini tena? Nimekuwa Mungu mimi kaenda we sinitibue kwanza. Sikutaki. Iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha barabara wala sio wapi nikisi. Sikutaki wala sikuhitaji kaka.
Yani bendi sompenda ndana maindi ojama maisha nipata shika kuna jema na itikali minarudi na robo yangu mkononi watoto wakologe uje siku ipite labda moni kichwa kinenda pupani ketini bado hisia ndo kwanza nazungusha laia mwema nshalugiwa vijana wanamani wengi wao washazamia
Zamani dada, jambo.
Salamu.
Wema, mimi naitwa Bitene. Mwenzangu aitwa nani?
Naitwa Mariam.
Na nzuri kama ambaye wewe mwenyewe. Siwe kesi, mimi ndio kusema kweli nataka kukupenda. Roho yangu vyenye yani tuma kwako. Nakuomba tu kama utajali. Nipe nafasi ndani ya moyo wako.
Kwa nafasi subiri, nitakutafutia jibu lako. Jali, hamna shida, usiwe na wasiwasi.
Yaani ungenipa nafasi tu ndani ya moyo wako.
Usijali, subiri, nitakupatia jibu lako.
Mimi naona hii ni kama bahati tu kukutana na wewe.
Haina wasiwasi, baadaye ni bahati kukutana na mimi na ushaniuliza jina, nishakwambia. Hiyo siku kama utanipatia namba yako, nikitoka hapa nitakufikiria, nije nikupe jina jibu lako.
Usaliti toka zama hizo, hawana damu yani enzi hizo. Usaliti wa mapenzi kwa Samson alianza Delila. Nikajifunza kwa vitabu na maigizo, Wenda nitajua tatizo linaumiza na kuweka vifo ni nini nini. Unayempenda kupenda na
Mume wangu.
Hapa mimi nimekuita manake niko na siku 5 hapa nyumbani sipo, na ni vyema kujua kwamba mji unavyoendelea. Hebu nipatie ratiba za hapa nyumbani.
Hapa mume wangu kuna matatizo.
Matatizo gani?
Kuna Hadija kamkataa yule mume ambaye tunamtaka sisi, mwenye mafanikio ambaye atatutunza mbeleni. Anampenda Kapuku, esi ana kitu chochote kabisa chochote. Ndio mume wake ambaye amemkalia kwenye moyo. Yule mume mwenye amana ya kesho atutunze, hamtaki, kamkataa kata kata, nikakasirika mpaka basi.
Je, kweli unasema?
Hadija kamkataa mwanao huyo mwanaume ambaye ana mafanikio ya kutusaidia mbeleni.
Wewe
Amtaka huyo Kapuku ambaye hana chochote.
Wewe unapenda ule chokora.
Ampenda huyo chokora, ndo mume wake aliyempenda mwenyewe kwenye nafsi yake. Kamkataa kabisa huyo mwanaume, naambia mwanangu ndo huyu babako akija malengo yakamilike, mfunge ndoa. Kamkataa kata kata. Nikakasirika mpaka nikajua tumsubiri babake. Baba mtu ndo wewe, mwanao kamkataa mume.
Hapo sijaelewa.
Ndo hivyo, muite mwanao muulize. Shakupa maneno.
Kwa hiyo Hadija kama hivyo.
Kamua hivyo kutudharau.
Da, usijali mke wangu. Yote ataisha. Yule ni mtoto ambaye tulimzaa sisi.
Ndio.
Hawezi tushinda. Kama akitushinda nyumbani atahama.
Basi inshallah tuombe Mwenyezi Mungu.
Nampenda yani bendi nsompenda ndo ana maindi oh jama, maisha nipata shika kuna jema.
Samahani sana damu kuita.
Bila samahani.
Inaonekana kama ni usumbufu, lakini hapana, sio usumbufu. La muhimu sana ambalo nimekuitia hapa. Alafu na lenyewe ambalo nimekuitia hapa ni neno zuri la kuelewana mimi na wewe. Kwanza naomba kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam.
Naitwa Mariam. Okay, asante sana, jina nzuri. Mimi naitwa Rais. Usikie zaidi kama mara tatu, lakini nilikuwa nakosa muda wa kuongea na wewe. Lakini leo nahisi muda umepatikana. Sema ukweli, Maria, mimi ninakupenda. Alafu basi nikuondoe shaka, mimi sio kwamba eti nakupenda tu nikuchezee. Mariam, nakupenda nikuoe, unanifaa sana kwenye maisha yangu. Yaani jinsi ulivyo mwenyewe, maumbile yako, sura yako, tabasamu lako inanipa furaha kwenye moyo wangu. Ndio maana nimeamua kuambia ukweli. Ndiyo Mariam.
Sawa, nishakuelewa.
Ndiyo.
Nakupenda pia.
Kweli? Maana natamani hata kukupatia pia. Mariam, wala sikutegemea kuwa utaniambia hivyo. Basi sawa, mimi cha kuomba tu nashukuru kwa kunipenda na kunielewa. Mimi nimekuambia. Asante sana Mariam, ila unajua siku hizi mambo mazuri watu wanatembea na simu, si ndio? Nilikuwa naomba hata namba yako ya simu ili pengine nikitafuta jue na kupata vipi Mariam.
Hauna shida. Chukua namba zangu.
Ndio. 0
07
na
06
06
21 21
2 21
12
12
06.
06.
Hizo ndo namba zangu, ukitafuta utanipata muda wote.
Da, basi poa Mariam, ina shida, nimefurahi sana. Basi poa, mimi nakuombea jioni njema.
Poa.
Poa. Ah, sitamani hata kuondoka Mariam.
Hata usiwe na wasiwasi, mimi ni wako tu.
Kweli? Kwa hakika.
Mimi ni wako, usijali.
Basi poa, mimi nachokuomba usisikilize vijana wa mtaani.
Sawa,
Sije kwa kuharibu tu bure, lakini mimi ndo nimekupenda.
Penda mimi ndo mumeo.
Sawa, hamna shida.
Sawa Mariam.
Usaliti toka zama hizo, hawana damu yani enzi hizo. Usaliti wa mapenzi kwa Samson alianza Delila. Nikajifunza kwa vitabu na maigizo, wenda nitajua.
Acha nikwambie ubuyu rafiki yangu. Kuna wavulana wawili walinitongoza, lakini kuna mvulana mmoja ndo nimempenda zaidi.
Mwanaume upi huyo?
Anaitwa Raisi.
Rais?
Si ndio?
Ule mtanashati.
Si ndio?
Ndugu yangu, niambie wewe unampenda nani? Mimi sikuelewi.
Ah, mimi nampenda huyo Rais, huyo mwingine sijui aitwa nani, yaani hata simuelewi.
Ndugu yangu, acha nikwambie ukweli, sio mwanaume. Sio mwanaume, mwanaume malaya tena malaya kutupa.
Mimi nimempenda hivyo hivyo, nimemuona tu heri mume wangu ni
Ndugu yangu, sio mwanaume. Kama unatafuta mwanaume wa kuishi naye ni Rais. Rais sio mwanaume ndugu yangu.
Na mimi kama nimempenda hivyo hivyo, Rais mimi nimempenda, nimempa moyo wangu.
Acha kama umempenda mdogo wangu, yule sio mwanaume mdogo wangu, sio mwanaume yule. Mwanaume malaya, malaya tena malaya kutupa. Nakwambia ndugu yangu, mimi nakwambia kwamba sio mwanaume. Na kama haunielewi, nenda ukajionee.
Heri nikajionee mwenyewe.
Wewe nenda ukajionee tu. Shoga yangu, yule mwanaume sio mwanaume. Alafu nasikia kwamba yule mwanaume kaoa. Alivyooa yule mwanamke bwana kamtia mimba. Alivyomtia mimba kamwacha mwanamke wa watu anateseka hapa mtaani. Nakwambia.
Yule rafiki yangu nimemwona yuko na penzi la dhati sana kwenye moyo wangu.
Kuambiliki dada, utajua mwenyewe na huo unani wako. Wewe mpende tu, lakini utendaliona huko huko. Nakwambia mimi.
Mi siwezi kubali ushauri wako Rukia.
Mimi sikuvurugii mdogo wangu, mimi siwezi kufanya hivyo mdogo wangu, mimi siwezi kufanya hivyo.
Na mimi siwezi kubali.
Lakini mimi nakwambia ukweli. Basi ukilikoroga utalinywa dada. Olewa. Nenda ukakumbane nacho.
Heri
Ewe ni malaya, ni malaya, ni malaya tu. Kama unaamini mdogo wangu, jongo lako hilo kalivae huko kwa hiyo rais.
Usaliti toka zama hizo, hawana damu yani enzi hizo. Usaliti wa mapenzi kwa Samson alianza Delila.
Samahani dadangu, mimi naitwa Makonyezo. Ningekuwa vyema zaidi nikufahamu na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariamu.
Oh, Mariamu. Vizuri sana. Mariamu, jina lako zuri kama wewe mwenyewe. Mariamu, sitaki kuzunguka wakati njia inaonekana. Mariamu, nimekupenda.
Unanipenda?
Nataka uwe mke wangu wa halali Mariamu.
Unanipenda sawa kama unanipenda, lakini mimi niko na mtu wangu.
Mtu wako tena jamani?
Ndio.
Na mtu wako nani huyo?
Rais mtanashati.
Rais huyu huyu namfahamu mimi, rais huyu.
Ndio.
Yule mkaka malaya, yule mkaka malaya jamani. Mariam, pole pole pole. Yaani mmeo ni uraisi?
Ndio, ndo mtu wangu.
Ulilala naye kweli?
Ndio.
Jamani. Pole. Pole sana dadangu. Yule rais ni malaya. Malaya kutupa. Afu isitoshe yule rais anapiga wake zake. Kuna mke pia alimzalisha akamwacha. Dadangu, si ufunguke jamani.
Mimi nilimpenda na si mara ya kwanza kuniambia hivyo.
Angalia.
Kuna mdada mwingine alishaniambia maneno kama hayo.
Umeona? Umeona, ina maana iko sahihi kabisa kwamba yule mkaka ni malaya, si ndio?
Itabidi niachane naye maanake si mara ya kwanza. Kuna mdada mwingine sijui aitwa Amina alinikalisha akaniambia hivyo.
Mariamu.
Na saizi wewe ni kama mtu wa pili.
Jamani.
Yule alikuwa mwanamke nilikuwa nadhania atampenda yule mume wangu.
Sasa hapo jibu si linaonekana. Angalia Mariamu. Mimi nakupenda kweli. Nakupenda Mariamu. Jamani. Yaani mtoto mzuri kama yeye ni wa kuumizwa kweli na rais. Sasa wewe ni mtu wa kupenda na rais kweli? Rais sio mume, yule rais sio mume kabisa. Ah, jamani. Nakupenda. Mariamu, nikubalie basi, nakupenda.
Eh,
Achana naye yule.
nakupenda.
Jamani.
Usaliti toka zama hizo, hawana damu yani enzi hizo. Usaliti wa mapenzi kwa Samson alianza Delila. Nikajifunza kwa vitabu na maigizo, wenda nitajua tatizo linaumiza na kuweka vifo ni nini nini. Unayempenda kupenda, anayempenda mpende, ni hayo ndo mapenzi bwana. Utafatwa na wengi, utapendwa na wengi, la mmoja ndo atakuchanganya. Usaliti Toka zama hizo hawana damu yani enzi hizo. Usaliti wa mapenzi kwa Samsoni alianza Delila. Nikajifunza kwa vitabu na maigizo, wenda nitajua tatizo linauma.